Wanaume wapewa ushauri wasife mapema. Habari ipo ukurasa wake wa 4.
Oh. Kwa nini wasife mapema sasa?
Madaktari.
Na ni kwa sababu wanaume,
Unapenda hapo mapema?
Wewe swali alilouliza nana umesikia lakini?
yes.
Amesema kwa nini wasife mapema? Wewe anataka tufe mapema huyu mama.
Yeah.
Sio vizuri.
Sema
Afu wa viwango hawezi kutufanyia hivyo. Kweli tena.
kwa namna ambavyo mimi nimemwelewa Nana ni kwamba yani nini wafanye ili wasife mapema?
Umemtafutia kichaka. Lakini yeye anataka tumalizike mapema.
Swali lake likumaanisha hivyo.
Kweli?
Tuende na maji, tuishirie na maji.
Ndivyo ulivyo Nana, ndivyo ulivyomaanisha?
Wewe bina siendelee.
Tuishe huko.
Ehe.
Sasa madaktari wamekuwa wakizungumza na wanaume.
Yeah. Ndiyo.
Viongozi wa kidini, wachungaji hapo, mashehe wamekuwa wakizungumza na wanaume.
Naam.
Janga la wanaume kufa mapema ni janga kubwa sasa hivi duniani hapa sasa hivi bana.
Na ndio ukweli, yes.
Wanaume wanakufa sana tena mapema.
Yaani licha ya wanasaikolojia kuzungumza kiasi wanachozungumza
Ndio.
Ndio.
kwamba wanaume msife na tai shingoni, zungumzeni
Yeah.
Kabisa, ndio.
yanayowasibu. Kwa nini mnakufa mapema nyie? Yaani janga linaendelea wakati mnaambiwa.
Wanaume tunamalizika sana. Hata nyinyi mmetajwa kuwa ni kisababishi.
Na ndio maana
Lakini ndo maana mmeambiwa. Kwani hata kama mwanamke ni kisababishi, yaani kwenye hivyo visababishi ambavyo vinapelekea mwanaume afe mapema vimetajwa sana, ndio maana nashangaa yani kwamba yani inaongezeka badala ya kupungua.
Na kimsingi haitapungua kivile ambavyo tunafikiria.
Ndio.
Yaani hata kama tunapewa semina za mara kwa mara, inategemea mtu anapokeaje. Lakini sababu kubwa ya mtu ninachokifikiri mimi kufa mapema ni kuwa na yani kuwekeza vitu vingi sana kwenye nafsi yake mwanaume.
Mwanaume huyo sasa.
Na sasa
Ndio kwa nini unawekeza? Si ndio mnaambiwa kwamba achilieni.
wanaume tunakaba shingoni, hilo ujue. Kwa hiyo hata nikiambiwa
Kaba. Sasa kaba.
Hizo kaba ndo zinatukaba, tunakosa pumzi, tunakufa.
tunanyoka
Thank you.
Tuache kaba.
yeah.
Zungumzeni, na mliambiwa pia ikibidi lieni wanaume ili kupunguza ule mzigo ambao uko nao.
Kabisa.
Yeah.
Hivi
Zungumza, tafuta mtu ambaye unamwamini, zungumza naye, mwambie kuhusiana na kile ambacho kinakusumbua. Kama ni issue za ndoa, tafuta watu ambao unahisi wewe, kama ni wale walezi wenu wa ndoa, kama ni wachungaji and stuff, waambie. Kama ni wazazi, waambie. Lakini kama ni issues nyingine nyingine, ongea hata na mke wako. Inawezekana ni masuala ya kazi, unaelewa yakawa yanakutesa, ongea hata na mke wako, umeelewa eh?
au masuala ya familia,
Sasa kama ni masuala ya kazi, huwezi kuongea na mtu mwingine, msiri wako ni nani? Ni mkeo.
ndio
Zungumza naye pale, unashusha ile namna ya ule mzigo ambao ulikuwa nao. Kama ni wazazi wako ndo unawaamini, zungumza nao, waambie, pata ile ahueni. Sasa ndo hivyo, kumbe ulikuwa na limkopo lako huko linakutesa mwenyewe, unahangaika nalo, imefikia sasa kwamba wanasema tunakuja kuuza nyumba. Kumbe ungezungumza na mkeo, labda angeona namna gani mnaweza kunini kupunguza hilo deni na nyumba isiuzwe.
Ndio.
Wewe ukaona kwamba sasa wakiuza nyumba hapa ndo itakuwaje,
Itakuwaje?
wanataka upambane nalo mwenyewe yani.
wanaume wangu utaonekanaje? Yani unaelewa, unataka upambane nalo mwenyewe, mwisho wa siku unaona sasa huu mzigo acha niondokane nao, kumbe unaongeza mzigo tu kwa ambao utawaacha.
Na ndio maana pia wanaume wamekuwa wakiongoza kwenye matukio mengi sana, labda matukio ya kujinyonga na matukio ambayo hayana picha nzuri sana kwa jamii. Na kwa mujibu wa shirika la afya duniani kwa maana WHO, lenyewe linasema kwamba wastani wa umri wa kuishi binadamu duniani ni miaka 72, ambapo mwanaume ni miaka 69 na miezi 8 na mwanamke ni miaka 74 na miezi 2.
Yep.
Lakini huu umri pia wa mwanaume unatajwa pia kuendelea kupungua kwa sababu ya zile ambazo ndugu zangu mmeziorodhesha hapa
Ndio.
Mizigo mikubwa sana mnayoibeba.
ambazo zimekuwa ni sababu ya. Kwa hiyo wanaume, kusema ukweli, tunapaswa kuchukua hatua ikiwemo kuzungumza. Shida kubwa mwanaume kuzungumza.
Muhuri wa moto.